Simamieni haki. Kuna eneo huku lilitolewaga kwa ajili ya shughuli za mwenge. Bahati mbaya yule kijana akafariki, watu wakauza. Nina hizo taarifa nimezipata. Kuna eneo liko Kichangani la Paralei, hayati alilirudisha lile eneo, lilikuwa heka 3,000, nimesikia 1,800 watu wamegawana. Kule tunakuja kuna na kitu kinaitwa Nyakabazongo, tunasafisha, tunachukua eneo letu. Kama unajua aliyekuuzia, mchukue haraka, njoo halmashauri, njoo haraka haraka kule. Lakini ukisubiri DC akija, lile ni eneo la serikali. Mimi nakuja naomba eneo langu. We kama nyumba yako utabeba, utabomoa, utahamisha, ni juu yako. Tunaelewana? Kwa sababu ni eneo la serikali, serikali haiibiwi. Wewe unaweza kumuibia babako. Hii eneo ambalo nilikuwa nawaambia hilo na nani hiyo alinunua mwaka 2000, anaitwa Msoni Ali Makonde. Hiyo kesi mwambie yule bwana wa pale yule ambaye analeta chokochoko pale. Wakaenda baraza la ardhi. Yaani sasa hivi walivyokuwa wajanja, mtu amefariki ndo akaenda kumshtaki. Baraza la ardhi wakampa hukumu, ameshinda. Alafu sasa wameenda wamevunja kule, alafu ndo wanaleta taarifa kwa mtendaji wa kata. Yaani wamefanya kitendo ndo wanaleta. Unajua ukidili na muhuni na unakuwa muhuni, si ndio? Hapa mnaenda show show, si ndio? Sasa tumwambie yule dada anaitwa Mariam, si ndio? Nani yule dada anaitwa Mariam, si ndio? Nani? Mariam? Mariani Mao? Mawe. Sasa Mariam Mawe mwambie asikanyage pale kwenye kile kiwanja. Nimesikia ameanza katakata viwanja. Akienda pale tena tunamkamata. Wakati anaenda kusoma kesi yake inasomwa, na yeye tunampeleka siku ya farudi mahabusu. Kwa sababu gani? Amevunja sheria za mahakama. Kesi ikiwa mahakamani unasubiria. Kwa hiyo mwambie Mariamu aache ujanja ujanja. Na yule kiwanja kile sio cha ndugu yake wala wana naye undugu. Amejipachika tu. Mtendaji, kile kiwanja pale haruhusiwi kuuzwa pale, karibia wanafyatua tofali. Tumeenda hapo sasa hivi. Na huyo Mariamu mwambie asiguse pale. Yeye sasa hivi Mariamu anatakiwa aende mahakamani na kurudi. Ajipange na nyaraka zake. Na mimi kwa kuwa nimeona kulikuwa na utaratibu wa kumhujumu yule bwana siku ya kesi, yule dada anashtakiana naye aje, mimi nampa wanasheria 12 anaenda naye. Yaani ukimwonea mnyonge, mimi na tunakuletea watu bure, hutaki kulipa, ili tuonyeshe mfano, kwa sababu watu wanaweza kufanya mahakama ni kichaka. Anaenda huko anapiga tarehe, yeye anajenga usiku, anapiga tarehe. Mimi kama kuna mtu anakufanyia uhuni, njoo nakupa wanasheria bure, unaenda nao, ulipi chochote, kwa sababu nguvu ya maskini si ni umoja. Tajiri atumie pesa zake. Sasa mwambie Mariamu tukutane mahakamani.